J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.
Yaani ukisikia kwamba wananchi tuna furaha, yani ni wananchi sisi tuna furaha kweli kweli. Niwapongeze wachezaji. Na niliwaambia 2023-24 mwenye kikosi bora ndo anakwenda kunyanyuka na hii ndoo. Na nilisema wavulana na mwanaume itakwenda kujulikana mwisho wa msimu. Na hizi kwenye timu zilikuwepo nyingi kweli kweli, lakini wanasema mshindi lazima apatikane mmoja, na hatimaye 2023-24 kidume mimi nimeshanyanyuka na ile ndoo mara tatu mfululizo, na inamaanisha hiyo sasa kwamba kombe lile ni la kwangu mimi tena shabi nafisha kwamba naondoka nalo nyumbani. Kwa hao wengine ambao walikuwa washiriki wenzangu, naweza nikasema tukutane msimu ujao. Lakini kwa ligi hii na hisi mpaka hapa ishatufikia tamati kwamba tukutane msimu ujao, lakini japo na mchezo mmoja siku ya tarehe 28 kwenda kuhitimisha ligi kuu Tanzania bara. Ila mimi mechi ile naweza nikasema kama naenda kufanya mazoezi tu, hakuna ninachokigombea. Ila wenzetu tunaona sasa hivi wanakwenda kugombea nafasi ya pili. Vita ni kali kweli kweli. Kama unavyoona sasa hivi huyu akishinda huyu kashinda, huyu kashinda huyu kashinda. Sasa mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi mimi namuonea huruma kwa hali aliyokuwa nayo mtoto yule. Mimi namuona ni tatu tu mwanzo mwisho mpaka msimu unakwenda kuisha. Alafu Azam atakuwa ni pili mwanzo mwisho. Kwa sababu Azam mwenyewe mpaka leo nasikia kampiga mtu lundo la magoli. Kwa mtoto wa Mudi ana idadi ya kwenda mzigo ili aweze kumfikia Azam kwamba aende akashinde mechi ya mwisho goli 9. Unaona ni jinsi gani kwamba watoto wa Mudi. Na ndio maana niko nawaambia kila siku, sajilina na zurula, sajilina na zurula. Yale ndio matokeo. Sasa tuambie 2023 alopanda bange kavuna bange, alopanda mawe kavuna mawe, na alopanda hewa kavuna hewa. Kwa alokuwa na kikosi bora. Bwana, Yanga wameondoka mabingwa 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 mpaka sasa hivi sisi tushabeba ndoo ya NBC mara tatu mfululizo. Na hii mdhamini huyu tangia aanze kudhamini ligi kuu, hakuna mtu yoyote alobeba ligi kuu hii zaidi yangu mimi tu, na mpaka anakwenda kubeba mara tatu mfululizo, na maana la kwangu mimi NBC kama msimu ujao ataendelea kudhamini, aenda katengeneze lingine, lakini hili la kwangu mimi. Na ndio maana nawaambia mpaka watoto wa Mudi kanyimbo fulani fulani hapa, watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi ya pili na washinda, poleni na mtuwezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni sasa mkakojoe mkalaleni, mabingwa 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 mara 30. Yaani tunavyomaanisha mara 30 watu wametoka jasho, hakuna umbambamba, hakuna kubebwa, mpaka sasa hivi unaona magoli yote hakuna zuruma zuruma. Kwa hiyo tuambie watoto Mudi, kitu kilichobaki ni sehemu hii ni moja. Tunataka kwa sababu sasa hivi tushakuwa mabingwa sisi, tunataka tunyakue vyote. Kocha bora unaona kapewa milioni ngapi kule? Wewe mwenyewe shahidi. Kapewa milioni 2 si milioni 10 ndani huko, kocha bora. Sasa sehemu iliyobaki ni kwenda kunyanyua kiatu cha Golden Nifu. Nasikia kuna katoto huko bado kanaendelea kutomkubali huyu mwamba Aziz Ki Black Footers. Faisali kama anataka kiatu asipate shida, nimemwanda Black Footers pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao, blockbuster one misery. Sasa huyu Faisali kama anataka kiatu, mwambie rais wa wote Tanzania nimemwandalia ndopa. Unaona ndopa hii. Na jinsi alivyokuwa na mwili mdogo mdogo, anaingia mzima mzima humu. Unaona bana? Kwa hiyo mwambieni Faisali kiatu chake hiki hapa cha Golden. Sana ta shida yake si kiatu. Na nitamtafuta siku mbili hizi kwenye mechi ya mwisho. Ndio kwenda kucheza Chamazi pale na dhidi ya Tanzania Prisons. Ila nisipompata Chamazi, kumbukeni tarehe 2 wananchi tuna hasira na wale viumbe.
Tunakwenda kuwauliza Zanzibari kwenye fainali ile ya FA, tutakwenda kuwauliza pointi 3 alizibebaje Benjamin Mkapa. Nakumbuka alitupigia alafu 200 Benjamin Mkapa akatukumizia wachezaji wetu Pacome pamoja na yao yao. Sasa mnamo tarehe 2 najua Feitoto kwenye mechi lazima nitamkuta kule, kwa sababu si ndio anacheza ile timu ya wafunga madishi ile inaitwa, wanaitwa pili wale. Sasa mwambieni mnamo tarehe 2 naenda kumkabidhi ndopa, ila kiwezekana siku mbili mwambie aje abebe ndopa, anaingia mzima mzima. Kwa hiyo tuambie msimu huu tushamaliza kazi. Vidume sisi tunaendelea kumwagilia moyo tu. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hawapo Dar es Salaam, wamekimbia aibu, wapo Arusha. Lakini nimeongea na pilot kabla hajaja hapa, nasikia alinyanyua pilot akawafuata huko huko, akaenda kumuonyesha Saido, angalau umepishana na wenzao wanabeba makombe, wao umekuja kwenye timu ndogo haina hata kombe hii. Kwa hiyo kopta ikawa imesimama pale kwenye uwanja wa pale Arusha pale Shabedi nini Karume pale. Nani Karume Shabedi ya Karume Arusha. Ikawa imesimama pale juu inamuonyesha nani yule Saido kwamba angalia Mzize anaenda kuvalishwa medali na kunyanyua ndoo ya ligi kuu. Kwa hiyo tuwaambie sasa watoto wa Mudi, waambieni warudi huko walikojificha, tuje tumalizie ligi kuu. Sijui atakuwa wapo kwenye mechi ya mwisho, lakini mimi na wasasa mimi nitakuwa Chamazi dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi hiyo Azizi Ki anakwenda kutupia goli 2, Faisal apate goli. Ila kama Faisal atakuwa king'ang'aniza hataki kukubali hii ndopa, mwambieni mpaka sasa hivi si wanafungamana kimagoli 18 kwa 18. Mwambieni Aziz Ki ana assist nyingi kama kifuru fumbe. Kwa hiyo hata kwenye mechi ya mwisho hata kifungumana kimagoli tunakwenda kuangalia nani ana assist nyingi. Blockbuster one Mizera Aziz Ki mwamba huyu hapa. Ana goli nyingi kweli kweli. Kwa hiyo tumwambie Faisal kama anataka kiatu hiki hapa. Mweza Saido nilimwandaliaga msimu uliopita kiatu. Kwa hiyo na Faisal mwambieni ndopa hii hapa ya kwake hii. Hii inazoa mpaka mpigili za njiani zote. Kwa hiyo tuambie tumekata msimu 2023-24. Kwa hiyo hii tushamaliza, tushakabidhiwa kombe la kwetu, tunaondoka nalo moja kwa moja. Tuambie kesho watoto wa Mudi ni walafi sana, waambieni waje wale supu tena. Maana tuliwagonga tano tukawaandalia tukaandaa supu kule, wakaja na mabakuli kama yote wakala supu pale vipande 10 10 mpaka 100 wakapewa pale. Kwa hiyo waambieni kesho tena kuna supu nyingine. Hata wewe mwandishi wa habari nakukaribisha pia kesho uje ule supu. Sisi ndiyo Yanga, hakuna mwingine. Mwambieni Azam chochoro wapitaga kikatiza na muamba.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.